Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Kwa mfano Mungu alimuumba Adamu. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamtengeneza mwanamke kutoka katika ubavu wa Adamu, akamleta kwake. Naye Adamu akasema, sasa hili ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atawacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja. Neno hili linatufundisha kuwa sisi sote ni wana wa Mungu. Tunaunganishwa na kiunganishi ambacho Mungu amekiweka kama nyenzo kuu ambayo mara inapotekelezwa huwa hakuna anayeweza kuivunja. Muda mfupi baadaye, hawa waliosimama mbele za Mungu kwa unyenyekevu kabisa wataunganishwa kuwa kitu kimoja. Uko tayari kumpokea John David Dimbo kwa mume wake halali, kwa raha na taabu, mpaka kifo kiwatenganishe? John David Dimbo, uko tayari kumpokea kwa mke wako wa halali, kwa raha na taabu, mpaka kifo kiwatenganishe?
No!
Karibuni sana vijana wangu. Kwanza napenda niwapongeze kwa kumaliza masomo yenu ya chuo kikuu na kufanya vizuri pale Mzumbe.
Nashukuru mzee.
Kimsingi mmeniletea faraja na mmeonyesha uwezo wenu na kunipa matumaini yangu kwenu. Sina budi kusema na ninajivunia uwepo wenu. John, wewe ni kijana wangu, yani umekuwa kama mwanangu. To be honest, uko tofauti sana na vijana wengi ambao mimi ninawafahamu. Wewe ni mtu mwenye adabu na unaonekana unatoka mikononi mwa wazazi makini. Ni mtu mwenye kupenda watu, unayejituma na pia usiendekeza anasa. Binafsi nilikuwa nasubiri muda wenu wa masomo uishe ili nipate kuzungumza nanyi nyote kwa pamoja. Umekuwa ni mtu muhimu sana kwa mwanangu Isaac. Tangu nimekuwa karibu, Isaac amebadilika sana. Alikuwa ni mtu anayependa starehe, lakini tangu mmekuwa pamoja kabadilika sana. Sasa Isaac ni mtu anayejali maendeleo na kila kinachohusu maisha. Au labda nikuulize wewe mwenyewe Isaac, je, huoni kama kuna tofauti kubwa sana ya siku za nyuma na sasa?
Mzee Kaunde. Mambo yalishapita bwana, eh? Yanafaa kukumbushwa.
Kwani sio kweli?
Ni kweli, lakini nilikuwa bado sijatambua nini maana ya maisha, kwa sababu nilichokuwa najua mimi Maisha ni kuishi na kufurahi tu. Eh? Ila nashukuru John amenisaidia sana kunielekeza kwamba maisha ni kupambana na changamoto, na hiyo ndiyo chachu ya maendeleo.
Hapo nilipokuwa napataka maneno haya umekuwa ukiyarudia kila siku, nami nimepata kuyasikia mara kwa mara kutoka kwako, na wakati fulani hurudi katika akili yangu na ufanya mwangwi. Unachotaka kusema kwa sasa ni kwamba every good turn deserves another. Inaonyesha una kitu muhimu sana ambacho pesa haziwezi kukinunua. Wewe ni mtu muhimu sana, hupaswi kuachwa hivi hivi. Ni lazima usaidiwe ili uweze kuifikia jamii ifaidike na kipaji chako. Sasa ningependa kuwa pamoja na mwenzio Isaac kwenye kampuni yangu ya Green Investment, kwa sababu mimi nataka kubaki katika mashamba yangu ya bara pekee, nanyi ndio mtakuwa mnaiendesha kampuni. Lakini kwa sasa mtafanya kazi chini yangu mpaka hapo kila mmoja atakapokuwa na uzoefu, basi nitawaacha muendelee na shughuli zenu. Isaac aliponiomba uwezekano wa ninyi kuwa pamoja katika kuendesha shughuli zenu kwa kujenga taifa, nilimwambia umechelewa. Kwa hiyo bwana, mimi nilikuwa nayo kabla ya kwake. Isitoshe ninyi mshakuwa watu wazima, kwa hiyo kuendelea kuishi nami kwenye ile nyumba inaweza ikaja ikaharibu mambo yenu. Kwa hiyo nimewaleteni hapa na kukabidhini nyumba hii na nimewachieni kila kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa mtakuwa mnaishi hapa mpaka hapo kila mmoja atakapopata nyumba ya kwake na kuamua kuachana na hii.
Nashukuru sana.
Mmenielewa vijana?
Tumekuelewa sana.
Kwa sasa mimi nafikiri niwaache kwa sababu na mambo mengi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Ladies.
Haya mambo ndio nikiyasikia na kuyaona. Ni kweli? Na kama ni kweli, mimi inabidi nikushukuru sana rafiki yangu.
Sikiza John, unajua maisha ni jinsi unavyoishi, sawa? Na kama tuliweza kukutana bila kupanga, basi jua yupo aliyepanga sisi tukutane, na ndiye huyo huyo na atatufanya sisi tuendelee kuwa pamoja daima.
Pamoja na hayo, lakini unajua wewe mwenzangu umetoka katika familia ambayo inajiweza. Mimi nimetokea familia duni kijijini huko shamba. Na katika huu muda ambao tumekaa wote, nimegundua kitu kwamba kuna tofauti kubwa sana kati yangu mimi na wewe. Na huo tofauti ni sawa na urefu wa kutoka mashariki kwenda magharibi.
John, mimi sidhani kama unapaswa kuwa na wasiwasi. Unajua kwa nini? Wewe ni rafiki yangu.
Hilo nalijua.
Sawa. Pili, bila wewe sidhani kama mimi leo ningesimama hapa. Kiukweli umenifundisha vitu vingi sana ambavyo sometimes nikifikiria sijui nikueleze nini. Umenitoa kule kwenye giza nilipokuwa, umenileta kwenye mwanga. Leo hii naweza kusimama hata familia yangu inaniamini. Kwa hiyo cha msingi, just be free. Just be free. Isitoshe, wazazi wangu wanakupenda sana. Niamini. Kwa sababu hata ilipofika time ya mimi kwenda kuelezea wazee kwamba nahitaji kuwa na John karibu ili tuweze kufanya mambo yetu ya maisha, walipokea kwa mikono miwili. That shows kwamba wanakukubali, wanakujali na wanakuthamini.
Lingine tena, watu wa kijiji hiki wamezidi kuwa busy sana. Ndio maana watu wa kijiji hiki tutaendelea kuwa daraja la kupitisha maendeleo ya wenzetu mpaka tutakapoingia kaburini.
Unajua mme wangu, mimi hata sikuelewi unachozungumza. Kwani kumetokea nini huko kwenye kikao?
Kama nilivyokuambia jana, mimi na Bwana Magoma tulipanga kuunda chama cha ushirika hapa kijijini kwetu ambacho kingesimamia mauzo ya mazao yote badala ya hali ilivyo sasa hivi.
Sawa.
Jambo hili lingetuondolea hali ya kuwa tegemezi, tungekuwa na soko la uhakika na tungesimamia vyema mauzo ya mazao yetu, na tungeweza kupanga bei ya mazao yetu sisi wenyewe. Na chama kingesimamia mauzo ya mazao yote. Kwa hiyo hali isingekuwa kama ilivyo sasa hivi.
Kwani lile wazo limepingwa? Mbona wakati wa matayarisho ya kikao takriban wiki mbili watu wote walikuwa wanaongelea hilo jambo, kiasi kwamba hata sisi tulipokuwa tunakwenda kisimani tulikuwa tunaongelea haya haya.
Hapo ndio tia akili kwamba wakati mwingine hali inayotupata watu wa kijiji hiki sio matakwa ya Mwenyezi Mungu, bali ni ufinyu wa baadhi yetu ambao hatupendi maslahi ya vizazi vijavyo. Hebu fikiria, mtu mmoja tu anaweza akapinga jambo hili kwa mambo yake binafsi na kwa nguvu zake zote. Ukiuliza eti mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Sasa wewe unataka uniambie mtu mmoja amepinga utashi wa watu wengi? Hivi ndio demokrasia inavyosema jamani?
Mke wangu Mama John, habari ya demokrasia ni msamiati wa wanasiasa, lakini utekelezaji wake unahitaji utashi mkubwa sana wa jamii. Hebu tuache haya kwanza bwana. Wakati mwingine huwa nafikiria sana pesa tulizopata katika mauzo ya mazao mwaka huu. Ndio maana kwamba sasa hivi kila kaya iangalie juu ya ufanisi wake binafsi. Matumaini ya kuanzisha hicho chama cha ushirika ndio yapotea kabisa.
Lakini mume wangu, mimi naona ni mapema sana kutoa hayo maamuzi, kwa sababu mawazo yetu sote yalikuwa juu ya chama cha ushirika. Sasa katika kipindi hiki kifupi kuweza kukaa na kufikiria kupata jambo la busara, sidhani kama ni rahisi. Mimi naona tuendelee kufikiria.
Mke wangu Mama John, ukweli ni kwamba akili yangu ilishachoka mambo ya kufikiria tena. Unajua wakati mwingine unafikiria kuhama hapa kijijini.
Mume wangu, si dawa kukimbia tatizo.
Kweli.
Dawa ya tatizo ni kulikabili tena bila woga. Isitoshe, sisi maisha yetu yote tumekaa hapa kijijini. Sisi ni wakulima. Sasa hayo mambo ya mjini mengine, sijui mambo ya biashara, pengine inahitaji jicho la ziada.
Ni sawa.
Sasa haya unayotaka kufanya haya, mimi naona sio sahihi.
Sawa, lakini lazima nifanye kitu. La sivyo mambo itakuwa ni yale yale. Wakati wa kiangazi tunauza mazao yetu yote kwa bei ndogo. Alafu ikifika masika tunayafuata mjini kwa bei kubwa.
Angalia mume wangu, usifanye mzaha.
Mwanao huyo.
Jamani.
What?
Mwanangu.
Naam. Au.
Habari ya safari?
Awe safari kwema mama. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Salama. Yaani wewe toka kumekucha ulikuwa akilini mwangu.
Basi na mimi nakwambia baada ya kumaliza masomo nikawa kuna chochote ninachokifikiria ndani ya kichwa changu. Nyumbani kwa wazazi. Sawa, karibu shikamoo. Jambo kwema. Basi mimi nikasema sitokukuta, nitakukuta huko katika shughuli zako za hapa kijijini. Maana baba huko mstari wa mbele sana katika shughuli za hapa kijijini.
Ndio kwanza na mimi nafika sasa hivi kutoka kwenye kikao. Nilikuwa naongea na mama yenu hapa kuhusu ugumu wa akili za wazee wako hapa kijijini. Yaani kwa kweli imekuwa ni shida tu.
Baba, mimi nafikiria kwamba hawa hatutakiwi kuwalaumu. Hutakiwi kuwalaumu sababu wewe ni jinsi ya unajua tatizo lao ipo katika uwezo wao kuelewa. Kwa hiyo inabidi wachukulie hivi na kuangalia mbinu gani mbadala za kuwasaidia.
Unajua kwa nimeanza kufikiria vitu tofauti kabisa kuhusu wazee wa kijijini.
Baba, nataka nikuhakikishie kwamba matatizo walionayo hawa ya uelewa hayapo tu kijijini.
Hata mjini wamejaa hivi wengi. Lakini bado narudi pale pale kwamba unaangalia mbinu mbadala za kuweza kuwasaidia kutokana na uwezo wao uelewa. Pamoja na hayo yote wana umuhimu wao.
Sawa. Naona ndio umemaliza masomo na umerudi nyumbani rasmi sasa.
Hapana baba, sio kwamba nimerudi rasmi hapa kijijini. Ila nimekuja hapa kukupeni taarifa hizi kwamba nimepata kazi.
We, yaani kumaliza tu masomo unapata kazi. Mbona bunge la baba?
Tena unajua mama haikuwa rahisi rahisi. Unajua sasa hivi mjini kupata ajira ni kazi ngumu.
Mwanangu, Mungu ni wa ajabu.
Ndio.
Unakumbuka nilivyokuwa nakwambia siku zote, mchumia juani hulia kivulini. Halafu nikifikiria mwanangu, tabu uliyopata wakati unasoma. Mungu we, umepata kazi.
Nimepata kazi, nashukuru.
Mwanangu John, hongera sana.
Nashukuru mzee.
Hongera sana. Vipi kuhusu mchumba wako?
All sitaki mke wangu apate taabu.
I told you this.
Nini? Asi.
Sasa unarudisha mada kwangu.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nina imani kubwa sana kila mmoja wenu atakuwa amefurahi kwa kile kinachotokea hivi sasa. Kifupi, hii ni sherehe ya kumpongeza Bwana John Ndimbo kwa uamuzi wake wa busara kuoa kijijini alikozaliwa. Pamoja na pongezi hizi, ningependa Kutoa baraka zangu zote kutoka katika moyo wangu kwa Bwana John kuiendesha kampuni ya Green Investment kama mmoja wa watoto wangu. Bwana John, ningependa kukwambia karibu sana kwenye familia yangu. Karibu sana. Enjoy yourself.
Mbona upo huku umekosa uchangamfu? Kuna lolote ambalo limekukera?
Mimi maneno yule mzee amenikera sana. Kwa kifupi nimechukia, kama ningejua bora tena nisingekuja hapa.
Kwani kuna jambo lolote baya ambalo amezungumza pale? Sikiliza mke wangu. Hii sherehe ni yetu. Na mzee katufanyia hii sherehe kwa lengo la kutukaribisha katika familia yake ambayo nimeishi nayo kwa muda mrefu tu, na nimeishi nayo kwa uzuri, na amenisaidia mambo mengi sana kufikia mpaka hapa nilipo.
Kwa hiyo mtu akufanyia jambo jema basi hata akisema kitu kilichokuwa nje ya utaratibu aendelee kusifiwa tu. Ndio nyewe wanaume msiojijua mnauza utu wenu kwa sababu ya kitu. Mimi nilikuwa nasikia tu wanaume wa mjini wanageuzwa wanawake, nilikuwa siamini, kumbe inawezekana.
Hayo maneno nimeyasikia sawa sawa au masikio yangu yananipotosha?
Ulichokisikia ndio nilichokisema.
Hebu niambie, kuna neno gani baya ambalo amelizungumza yule mzee kiasi cha kukukera wewe?
Hivi yule mzee alikuwa na haja gani pale ya kusema eti wewe umekuja kunioa mimi sijui kutoka kijijini? Singesema tu umekuja kunioa, lazima ataje eti mimi nimetoka kijijini. Imehusu nini? Ah, wewe mwenyewe fikiria John jamani. Ah.
Hebu sikia. Hapa tupo ugenini. Ondoa hofu. Hayo yote tukirudi nyumbani tutakuwa na muda mzuri sana wa kuyaongea na tutayamaliza. Ila kwa sasa hivi naomba turudi katika sherehe. Watu hawezi kutuelewa hapa Laura. Sawa? Naomba tafadhali turudi kule.
Tangulia nakuja.
Na nataka nikwambie kitu kimoja, nikutahadharisha kwamba tayari umeshaingia mjini. Mengi utayaona, mengi utayasikia. Inabidi uwe mstahimilivu. Lazima uvumilie. Hebu turudi katika sherehe.
Nimekwambia tangulia nakuja.
Laura, hii itakuwa sio picha nzuri mke wangu. Naomba tafadhali tuende pamoja. Tutazungumza, tutaelewana. Kwa nini iwe hivi? Sawa? Tafadhali nakuomba, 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 nakuomba. Sawa? Tuende. Sasa usinune hivi, wewe nitabasamu, cheka basi kidogo. Hivi hivyo.
Kwa nini unakuwa hivyo mke wangu? Nimeshakwambia hii ni sherehe yetu tumefanyiwa mimi na wewe. Hupaswi kuwa katika hali hiyo. Kila wakati napenda kukwambia kwamba hebu kuwa mvumilivu, mstahimilivu kwa kila jambo linalotokea mbele yako. Unajua kwa hali hii kila mtu atakuwa anakuwa tahadhari na wewe, kwa sababu atakuwa anaonekana kila wakati wewe ni kero tu, wewe ni kero tu, wewe ni kero tu. Mfano mzuri muangalie Isaac. Amejisikia vibaya sana kuambatana na sisi kwa sababu ya mambo yako. Unaharakisha tuondoke kabla hata sherehe kuisha. Ulikuwa unawahi nini? Una haraka gani kuwahi?
Hapo hapo. Sikilize John, nikwambie. Siogopi kuwa kero katika kuonyesha kero inayonipata mahali popote. Alafu unajua John, mimi nakushangaa sana. Maana kila jambo unataka kulitetea. Eti leo siku yetu muhimu. Siku yetu muhimu. Siku yetu muhimu zaidi siku ambayo tulioana mbele ya wazazi wetu kule kijijini. Au leo huyo mzee Kaunda ndio unamuona mtu muhimu sana kwako zaidi ya babako mzazi kule mzee Dimbo. Kwa kuwa kakupa kazi, nyumba na maisha mazuri ambayo hata siku moja hukuwahi kuyaota wewe. Na ndio maana wanasema eti huwezi kwenda kijijini sasa hivi mpaka kwa sababu nyeti sana. Maana mzee Dimbo kule sio babako tena kwa sababu ni mkulima maskini, si ndio?
Haya yanatoka wapi? Sioni hata sababu ya msingi ya kuzungumza hayo unayozungumza wewe. Laura, kama tatizo ni pale yaliyotokea pale, sahau, safisha, tuanze maisha mapya. Sio kuona kila wakati unanuna nuna tu.
Kwa sababu halikuhusu wewe. Lingekuwa linakuhusu wewe ungejua uchungu ninaopata.
Laura, naomba unielewe. Vyovyote itakavyokuwa, vyovyote atakavyokuita, bado wewe ni mke wangu na utaendelea kuwa mke wangu. Popote pale utakapotokea, iwe kijijini, iwe pangoni, iwe shimoni, iwe mjini, popote pale, bado nitakupa heshima yako ya kipekee kama mke wangu kipenzi. Hebu kumbuka wapi tulipotoka mimi na wewe. Laura, hebu kumbuka japo, funguka japo kidogo tukumbuke wapi tulipotoka mimi na wewe mpaka hapa leo tulipo.
Mimi najua tukienda huko mjini utapata wanawake wa mjini kwa wala utanikumbuka mimi huko kijijini.
Laura, mpenzi wangu, ninapokuambia kitu jaribu kunielewa. Nimekuambia kwamba mimi naenda kwa ajili ya masomo, tafadhali elewa hilo. Alafu utakiwa kila wakati unanifikiria vibaya, unaniwazia mambo mabaya. Itafikia wakati hata sehemu ambayo sijakosea, wewe utaniona nimekosea. Utakuwa unanihukumu sehemu hata ambazo sistahili. Laura, sikia mama, mimi naenda mjini kwa ajili ya kujiunga na elimu ya masomo ya juu, na nakuahidi, sawa, niangalie basi, nakuahidi nikirudi na kuja kukuoa wewe, ila nataka na uzingatie swala zima la elimu, kwa sababu ningependa familia yetu ni yenye kujali elimu na yenye elimu pia.
Sawa, unajua nini John? Yaani mimi nakupenda sana, siko tayari kukupoteza.
Hakuna kitu kama hicho kunipoteza. Unasikia? Hakuna kitu kama hicho kunipoteza kwa sababu wewe ndio wangu na ndiye nakupenda. Kuna haja kuwa na hofu katika penzi letu wakati wewe ndio mmiliki halali. Unanipata? Tulia kwangu mpenzi wangu, na nakuahidi tena.
Usije ukanidanganya.
No, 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 no. Nakuahidi kwamba kipindi chote nitakachokuwa chuoni nitakuvumilia. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza wakatimiza ahadi zao kama nilivyofanya mimi. Ukizingatia hapo mjini kuna vishawishi vya kila namna. Watu wengi huweka ahadi zao, lakini wanapofika mjini, Laura, ukatisha kabisa zile ahadi walizoziweka hapo mwanzo. Lakini mimi Laura nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Wewe ndio chaguo langu, wewe ndio mke wangu, na wewe ndiye pekee niliyepewa na Mungu. Nitakupenda daima mpaka uhai wangu utakapoondolewa hapa duniani.
Unachoongea ni kweli John. Umefanikiwa kutobadilika na kubaki unanipenda, na ndio maana ulikopitisha hata siku mbili bila kuwasiliana na mimi. Lakini umebadilika sana kimtazamo.
Kivipi?
Ile mitazamo yako yote ya kishujaa ambayo ulikuwa nayo kipindi kile kijijini, sasa hivi imetoweka, na badala yake mitazamo ya kitwana ndio iliyotawala maisha yako.
Hivi Laura. Unajua sasa hivi na kero na kauli zako hizo kali kali. Unajua na kero sasa hivi. Kauli zako kali unajua zinanikera sasa hivi.
Unaziona kali kwa sababu sasa hivi umebadilika kimtazamo, lakini hapo kabla ilikuwa ni sehemu ya maisha yako, na ndio maana hata kauli za kashfa za yule mzee hukuziona na uko tayari kuzitetea kwa gharama yoyote ile. Hebu subiri nikupe mfano mdogo.
Wewe John, mtu mzima mwenye busara zako, unaamua kuoa alafu unaishi kwa rafiki yako wakati una kazi inayoweza kukufanya uishi kwenye nyumba yako ambapo unaweza kupaita ni kwako. Eh? Hivi siku moja rafiki yako akikuchoka na kaamua kukufukuza, si utaishi kama mkimbizi na kuhaha usijue wapi pa kuishi? Eh?
Mimi sioni tatizo katika hilo. Mimi sioni tatizo kuishi katika nyumba moja na rafiki yangu, kwa sababu ni watu ambao tumeishi nao kama familia moja na toka zamani tumeishi hivyo.
Kweli hamna tatizo. Maana hata mwendawazimu pia hajui kama kichwa chake kina matatizo. Umeelewa? Nyinyi familia moja? Nakuuliza, nyinyi familia moja? Au ndio umeshalishwa unga ndole kwa misemo ya kisiasa eti familia moja familia moja? Wewe na yule familia moja nakuuliza? Eh? Hivi mzee Kaunda akifariki leo utapewa mirathi wewe? Si familia moja nyinyi? Hebu jilalie mimi.
Na mimi bwana, namshukuru Mungu, unajua.
Umetisha. Unajua nini John? Katika maisha binadamu kuna vitu fulani muhimu wanavihitaji, na vile vitu vinafanya maisha yanakuwa yananyooka hivi. Let's say una makazi mazuri, una usafiri mzuri, una mke mzuri na una rafiki mwema. Vitu ambavyo wewe mwenzangu karibia vyote unavyo sasa. John, uko sawa mzee?
Hapana, siko sawa.
Is there any problem?
Unajua Isaac, usiku kucha kuna jambo nimekuwa nikiliwaza sana bila kufikia mwafaka. Lakini nafikiri tunaweza tukafikia mwafaka iwapo kama tutapata muda kuliongelea hili jambo.
Ni tatizo gani hasa ambalo limekufanya mpaka unakosa usingizi?
Ni kuhusu maisha, rafiki yangu.
Hapo mimi ndo napokukubali wewe mtu. Yaani jamaa all the time unafikiria maisha. All the time unafikiria maisha. Chochote unachofanya akili yako inawaza maisha. Hata sehemu za starehe, yani sometimes wakati wa kula raha huwa unafikiria maisha. Mtu ajabu sana. Lakini nikwambie kitu, nakuhakikishia katika maisha yako utakuja kufanikiwa sana. Believe me. So what's so specific about life?
Unajua kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi tayari nina familia. Na kama unavyojua mimi na wewe hapo tu zamani kwa tunaishi kama masela tu.
Yeah, sure.
Sasa tayari nimeshaoa. Isaac, na swala zima la familia haliko kama vile mtu ambavyo anavyoweza kulidhania. Inabidi uache jambo ufanye jambo.
But hilo liko wazi. So sijaona point yako bado.
Ndio nilikuwa naelekea kwenye point. Point yangu ni kwamba na mimi Isaac sasa hivi ninahitaji sehemu, yani sehemu yangu, sehemu ambayo naweza kusema hapa nina authority napo.
Uko sahihi John. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kupinga maamuzi yako. Lakini umenipa wakati mgumu sana kufanya maamuzi.
You know.
John, wewe unajua wapi tumetoka. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiishi pamoja. Tangia tumeanza maisha tuko pamoja.
Japokuwa nilikuwa najua ipo siku tunaweza kuachana, lakini sikutegemea ingekuwa mapema kiasi hiki. Anyway, umeamua kupanga au tuongee na mzee ili tuweze kupata sehemu nyingine?
No, nataka kupanga.
John, are you serious?
I'm serious.
John, mimi sidhani kama ni jambo la busara wewe kwenda kupanga while kama inaweza ikapatikana sehemu ya wewe kujishikiza mpaka pale utakapopata nyumba yako.
Mimi nafikiri Isaac, hii ni swala mojawapo ambalo natakiwa nianze kupata changamoto kuhusu maisha. Inabidi nikabiliane nalo.
John, wewe ni rafiki yangu. You're my brother.
I understand. I understand.
We've been together for so long. Man, sipendi nikuona unapata matatizo. Nasema hayo kwa sababu natambua matatizo yaliyopo katika nyumba za kupanga. Mara nyingi zinakuwa hazina control. But as I said, siwezi kupinga kile unachokifikiria. I think you know what you do. Wewe ni mtu mzima. Lini labda umepanga kuhama?
Muda wote. Yaani nikipata nyumba hata leo mimi niko tayari kuhama.
Yeah. Anyways, I think mengine tutaongea ofisini. John, nimefikiria sana kuhusu swala lako la wewe kutaka kuhama na kwenda kupanga wakati huu, na nimefikiria kwa kina, nimeona jambo hilo si sahihi, hasa kwa wakati kama huu. Nimejaribu kufuatilia gharama za nyumba za ununuzi wake na nimepata figa yake. Nikakaa chini tukaongea na Mzee Kaunda na tumeafikiana kwamba kampuni kupatia mkopo wa nyumba na utakuwa unarejesha kidogo kidogo mpaka mambo yatakapokuwa mazuri.
Are you serious?
You're my friend, eh? Mimi sidhani kama una deserve kwenda kuishi maisha yale kwa sasa. You better have your own house na uhuru wote 100%.
Nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana kwa msaada wako.
So kilichobaki ni wewe sasa kuwasiliana na real estate officers ili ujue hiyo nyumba unaitaka wewe bwana mkubwa itakuwa maeneo gani na ni aina gani ili uweze kuhamia as soon as possible.
Hilo ulioniambia nakwambia si lazima damu. Nalianzia kazi sasa hivi.
Yote heri.
Nashukuru sana.
Usijali John. So acha mimi ni rush bank mara moja. I think nitacheki.
Nasema haya ni.
Ila lifanyie kazi.
Sana, unajua but acha sijui niongee nini.
Sasa nakwambiaje? Sasa kuanzia leo mpaka pale Mungu atakapoyatenganisha maisha yetu kwa kifo, hapa pataitwa kwa Mr. and Mrs. John Dimbo. Love you.
Oh my
Nakupenda pia.
Nafurahi sana kunisikiliza.
Ngoja nikwambie. Sera yangu mimi kwako ni kwamba sitaki kukuudhi kabisa mke wangu. Na ndio maana kila unachonishauri sitaki kipite hewani.
Ninafurahi sana kwa sababu yani ukiendelea kunisikiliza namna hiyo utafika mbali sana kwenye maisha yako.
Nimegundua. Sasa twende chumbani tukaone chumba chetu kidogo. Nikupeleke. Ushawahi kufikiria kwa nini niliamua kununua nyumba nzima badala ya kupanga upande kama ulivyonishauri?
Hapana, sijui.
Unajua maisha ya ndoa yanahitaji faragha aina yake. Kwa mfano hapa ninaweza kuhitaji kukupiga busu peupe. Na? Lakini nikawa nahofia macho kodo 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 ya watu. Unajua tena watu wanavyopenda kuangalia tu mambo ya watu ya sirini. Kwa hiyo nikawa naogopa, lakini angalia sasa hivi hapa niko huru.
Habari yako jirani?
Salama tu, habari yako?
Salama, naitwa Niko. Nakaa hapo tu, nimeona nahangaika kusukuma geti nikamwona nije nikusaidie kidogo.
Haya, asante, nashukuru sana kwa msaada wako.
Asante sana. Mara nyingi nakuona ukifunga, ukifungua, muda mwingine naona ukitoka na mzee mkienda hivi. Hapa mmepanga au?
Hapana, hii ni nyumba yetu tumenunua. Vipi, we ni mwenyeji sana maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji. Na kama miaka miwili mitatu toka nianze kukaa hapo. Haya mazingira ni mazuri sana kwa makazi haya.
Haya basi, acha mimi nikaendelee huko na kazi kazi hivi kidogo.
Sawa, lakini hujaniambia jina lako nani? Mimi nishakwambia naitwa Niko.
Oh, samahani. Mimi naitwa Mrs. Laura Dimbo.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe ni mke huyu jamaa anayepanda na kushuka na gari hapa au?
Mimi ndio mke wake. Haya bwana, niko acha.
Sawa, hamna shida sister.
Haya.
Lakini ukiwa na tatizo lolote kama takataka, usafi, kama nini, Usiache kuniita, nipo tu hapo.
Sawa, hamna tatizo.
Ah, sister. Vipi mrembo, mbona unapita bila kuona vijana mtaa kama sisi? Sogea basi. Sogea basi wewe. Unajiona mzuri.
Bila shaka sasa hivi unafurahi. Maana sasa tupo kwetu na hapa ni nyumbani kwako halisi.
Afu bwana. Mimi sikuwa nakuambia kwa unaona nataka kugombanisha rafiki yako.
Ila mimi nakushukuru sana kwa sababu wanasema popote alipo mafanikio mwanaume basi mwanamke yuko nyuma ambaye ni mke wake. Kama ilivyo wewe kwangu hapa. Utaendelea kunishauri mengi mazuri na nitakuwa zaidi hapa nilipo.
Usijali, niko kwa ajili ya kazi hiyo. Yaani niko kwa ajili ya kushauri wewe na kushauri kufanya vitu vizuri kama hivyo. Lakini mimi kuna kitu kimoja hivi hata sijisikii vizuri nacho.
Kitu gani?
Yaani najua mimi kwako nimekuwa ni kama mfanyakazi tu vile yani. Yaani sio mke kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani wewe mwenyewe angalia kila kitu kwa jina lako, nyumba kwa jina lako, gari kwa jina lako, akaunti benki yote kwa jina lako. Yaani mimi sina kitu hata kimoja ambacho naweza kukiita changu kwa jina langu.
Mimi nakuomba ondoa hofu juu hilo kwa sababu kila kitu unachokiona hapa ni mali yangu mimi na wewe. Hata kama jina la mmoja wetu lipo kati ya hivi vitu vyote ulivyovitaja, lakini bado ni mali yangu mimi na wewe.
Haki. Taki, na mimi nataka kwangu ambacho naweza kuita jina langu.
Sawa. Basi niseme hivi kwamba tutalifanyia kazi, lakini narudi pale pale kwamba haya yote unayoona humu ni mali yetu mimi na wewe.
Taki. Na mimi nataka changu.
Please, nakuomba, nimeshakwambia hivi, tutayazungumza lakini tutayafanyia kazi. Eh? Sawa? Kuna mwaliko hapa umekuja mpaka mmoja wetu anatakiwa atembelee kampuni ya Prospector Oil makao makuu. Kwa kama unavyojua sasa Tatiana naye yuko South Africa na kesho anaingia hapo. Na akifika hapo unajua huwa hana muda wa kupoteza. Kwa inabidi tupange tujue nani atakuwa safarini.
John, is that a question? Mimi nafikiri jibu liko wazi. Wewe ndio unatakiwa uwe safarini kwa sababu wewe ndio mwambata wa Tatiana.
Lakini hali ya Raula hainiruhusu mimi kusafiri.
Kwani ujauzito wake una muda gani?
Takriban nafikiri na miezi 6 sasa hivi.
Bado hajachoka. Still wewe ndio unatakiwa uwe safarini. Na mimi nafikiri ungemjulisha kabisa Tatiana ili ajue kwamba wewe ndio utakayekuwa mzigoni. Tumemaliza kikao nafikiri.
No. Bado kuna swala moja nyeti sana inabidi tujadili hapa. Pamoja na kwamba mimi nitakuwa safarini, lakini lazima tujadili kuhusiana na kuwasiliana na wateja wetu wa Rwanda, Burundi, DRC. Kusudi hata nikiwa safarini basi mawasiliano yanaendelea.
Sure.
Kusudi hata mzigo ukiingia basi usidelay.
There's no problem there. I'll work on that.
Sure.
Why not? Easy stuff.
Yeah.
Mzee. Sasa leo lunch wapi?
Ukishafika muda huo wa lunch, yani time upoteze yani.
Sasa ndo section yangu. Eh? Sasa tuzetu basi kwa bibi kule.
Afu na huyu bibi huyu. Kila wakati bibi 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 kakupa nini huyu?
Sasa anajua kukorofisha ndo maana.
Leo nataka nikubadilishe njia. Leo wife kapika chakula cha kiasili zaidi.
That's good news. Are you sure portion yangu itakuwa ya kutosha?
Kwani wewe unakula sana?
Ah, John. Usiposhiba na kumeza.
Utakunywa hata maji.
Ah.
Matunda matunda nini kidogo utapekee.
Hii hapo safi.
Lakini na wewe oa. Leo nakula kula kwangu, kesho nakula kwako.
Hapo iza kusingekuja leo chakula ningefungia kwa kuletea huko kwako.
Isingekuja vipi wakati mzee kasana mbele kuna chakula mahususi? Lakini kiukweli bwana, chakula kitamu na mimi enjoy. Au sio mzee? Na najivunia sana ndugu yangu hapa amejua kuchagua jiko.
Asante kwa kushukuru.
Kuna jambo moja muhimu sana nilikuwa nataka nikwambie. Najua bwana mkubwa hapa baadaye atakuelezea, lakini acha mimi nigusie juu juu kwa sababu natambua nyewe wote bado wageni katika nyumba yenu, sawa? Na nahitaji kuwa karibu zaidi ili mzidi kuzoeana na mwe mnaliwazana na pia kutoana upweke, au sio?
Hapo umeongea jambo sahihi kabisa.
Yani
Shemeji hapa bwana, kuna good news. Mungu akipenda, siku chache zijazo Bwana John atakuwa na safari ya kikazi kuelekea Uingereza. Safari ambayo naamini itakufanya ubaki mpweke kwa wakati fulani, lakini it's for the best of both of you. Even me.
Lakini hizi taarifa ratiba yake inaweza ikabadilishwa, sio lazima iende kama ilivyo jinsi ilivyopangwa. In case kama unaona kuna sababu muhimu sana ya msingi ambayo inaweza kusababisha mimi nibaki, basi naweza nikabaki akaenda mwingine badala yangu. Sasa vipi, unafikiri utakuwa mpweke?
Sina tatizo. Sina kipingamizi chochote kuhusu hiyo safari, lakini inabidi ufikirie kwa sina mtu mwingine yote kukaa naye hapa karibu nyumbani na hali yangu ndo kama hii.
Kwa hiyo basi kama utaniruhusu niende safari yangu mke wangu, basi nitaenda ikiwa moyo wangu mweupe kabisa.
Lakini John, umemsikia alichosema?
Yeah.
Lazima utambue yuko katika hali gani sasa hivi. Ina maana kuna tatizo. Mimi nahisi ni vyema kama ungekaa chini na ukaongea naye then ukajua kuna tatizo gani, alafu and then end of the day tukapima uzito wa tatizo lenyewe, au sio shemeji?
Haya mambo kawaida tu shemeji, wala usijali. Mimi sina kipingamizi chochote na hiyo safari, ila ndo kama unavyojua tena.
Malizia tu, malizia tu shemeji, usiogope. Kwa sababu wewe sasa hivi ni bosi mkurugenzi, kitambi manager.
Bwana mkubwa. Haya bwana John, baba mtoto karibu, shika mwanao, twambie habari za Ulaya.
Kama kichanga.
Hebu mtokee huko, sisemi chochote.
Shika mwanao. Mama mtoto, mwana huyo hamtaki mwanae, mshike mwanao.
Mtokee huko. Mambo yenyewe ndio kwanza bado.
John, mama time imekata. Yeah. So shemeji, sisi inabidi turudi katika majukumu. Nafikiri tutaonana baadaye, au sio? So nikuletee maembe mabichi ama udongo?
Kwanza kweli. Acha masuala yako bwana, hebu toke huko. Subiri zamu yako ikifika, wewe utauliza, wewe mwenyewe utajua nini cha kupeleka.
Eti eh?
Kwa hiyo wife, siacha tuende. Ila baada ya usisahau kunipigia kwa sababu tunajua tunatakiwa tuende kwa dokta. Na huyu daktari ndio tutakuwa tunamtumia kipindi chote nitakachokuwa safarini. Kwa make sure kwamba unanipigia.
Nikata nitakujulisha. Karibu. Karibu sana. Nisaidie nini?
Hamna jambo lolote, nimekuja tu kupa hai. Nimeona mzee anapanda hivi, nikajua nitamkuta ndio namalizia kufunga gate.
Bwana, unajua muda mwingi nakuwa niko peke yangu sasa, nakuwa ndani tu muda mwingi. Kwa hata majirani wengine hapa wote siwafahamu, labda ni mtu nayefahamu peke yako.
Okay.
Yaani nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Asante sana, lakini unajua haina haja kukaa peke yako huku muda mrefu. Si unajua tena muda mwingine ukiwa umeboreka ni unanishtua, tunakuja tunapiga story nini.
Usihofu, nikijisikia nahitaji mtu wa kuongea naye nitakutafuta.
Poa, hamna no.
Hivi hapa umepanga ama unaishi na wazazi?
Hamna, mimi nakaa tu kwenye nyumba ya shangazi yangu hapo. Si unajua ndio najenga jengo namalizikia.
Ah, na yeye anafanya kazi sehemu fulani ama?
Hamna, yeye mfanya biashara, anapiga mzigo nje nini China wapi, anakuja kufanya business hapo.
Ah, si unajua bwana, yaani majirani lazima tufahamiane, si unaelewa yaani sio tunakaa tu hivi hivi, yaani hatujuani.
Ya, kweli sister. Inavyotakiwa.
Eti. Haya bwana.
Poa.
Karibu.
Asante.
Utaibiwa ndugu yangu wewe.
Bwana yani huwezi amini dogo, yani nilikuwa nakuwinda kinyama yani.
Niambie. Uniite mimi ndege ndugu yangu? Ah, sio hivyo babu.
Bwana usinione hivi yani mambo ovyo, huwezi amini yani mambo hayaendi yani kila siku afadhali ya jana.
Ah, jana wapi tu?
Yaani mwanangu huwezi amini yani muda mwingine nafikiria naona afadhali bora nikue pipa nikafie mbele ya safari.
Hamna issue huko ndugu yangu, masaa wenyewe karudi juzi tu.
Sikiliza, kuna mchongo ndugu yangu Masatu kaniletea au vipi? Anabonga la zigo huko kitani.
Liko wapi? Basi kalichukue basi.
Tatizo na kwikwi, ndio maana sikupi issue faster faster. Sikiliza sasa. Wewe niache mimi niselebuke nikachukue mzigo. Nisubirie hapa hapa.
Dogo P, niko hapa nakusubiria.
Mwanangu nina
Eh bwana, kimbia, mimi niko hapa hapa.
hamna noma.
Nenda kalichukue.
Hapo hapo nilipo.
Eh bwana dogo, fanya faster basi.
Mwanangu nina kwikwi.
Ah bwana wewe. Ah.
Mrembo mambo.
Joni. Yaani hata siamini upo.
Nipo mzima.
Safi za kupotea.
Salama tu. Vipi unatokea wapi?
Tukiwa hospitali hapo nauguza mwenzio.
Hiyo hospitali ya STW.
Niko hapo.
Basi hata mimi natokea hapo hapo, nimetoka kumpeleka mke wangu ana mjamzito kidogo. Huyu ni mke wangu anaitwa Laura. Laura huyu anaitwa Clara, ni rafiki yangu nimesoma naye.
Nashukuru kufahamu anti.
Vipi sasa unaelekea kushoto kulia?
Ah, kulia tu.
Basi tu nikubariki.
Ah, jamani John ni mtu mbaya sana. Yaani mpaka unaoa, mimi niko hapa hapa mjini nataka kumpa taarifa zozote.
Unajua wakati fulani Clara unaweza kumsahau mtu wako muhimu sana katika jambo lako la muhimu mno. Lakini haina neno, sasa hivi tumeshaonana na nafikiri nikwambie tu kwamba mimi sasa hivi niko Green Investment nikiwa pamoja na Isaac. Mimi niko kama afisa mkuu mtendaji.
Yaani unafika kwa na Isaac tangia chuo mpaka kazi nafanya sehemu moja. Jamani John, mtukumbuke na sisi mtani pagumu jamani.
Hapana, unajua kikubwa ni mawasiliano. Kama tumeshaonana nafikiri basi kama inapatikana chance tunapeana, haina neno.
Ah, sawa bwana. Sawa.
Hello? Oh yeah, umeshafika? Okay, ninapita sasa hivi. Napita sasa hivi kwa sababu nilikuwa naelekea nyumbani. Okay. Sasa Laura, itabidi tupitie sehemu mara moja. Kuna mtu natakiwa nikiweke mambo sawa kabla ya kusafiri.
Ni wapi pale?
Kuna hoteli moja ipo karibu hapa. Ah, basi baada ya mara moja namuona.
Samahani mdogo wangu. Hivi ndo muda gani tangu umefunga ndoa na John?
Kama miezi 6 sasa. Kwani vipi?
Samahani anti, lakini kama nitakuwa nakuuzi. Ah, sijui ni mwenyeji wa hapa hapa.
Hapana. Sio mwenyeji wako. Kwani vipi?
Ah, si vibaya tukajuana. Unajua wewe ni kama msichana mwenzangu na kama ulivyoniambia kwamba wewe si mwenyeji wa hapa, nitakupata tahadhari na mambo ya hapa. Unajua yani mji huu yani umejaa mambo ya ajabu sana, na ukiwa kama mgeni lazima nikufahamishe. Yaani kuna wanawake ambao wanapenda sana ume za watu na wakimpata yani umekula hasara. Unajua mumeo ni kati ya wanaume ambao wamefanikiwa sana katika maisha. Kwa hiyo na kila mwanamke anakuwa na tamaa ya kuwa na yeye. Na ninavyojua wanawake jijini hapa wakitaka kitu watatumia gharama yoyote mradi wafanikiwe.
Nashukuru sana dadangu, umenifungua macho kweli. Unajua ni watu wachache sana wenye moyo kama wako. Mtu atumie muda wake ili kukaa kukutahadharisha mambo kama haya. Hasa ukizingatia sisi wengine hapa mjini ni wageni.
Ndio hivyo mdogo wangu, unajua ni katika kipindi hiki ambapo bado penzi ni changa, ni bora utumie muda huu umwambie mmeo akufanyie biashara au kama kupa pesa za kutosha, yaani ukafungua mradi wowote, na hata baadaye kesho akishakuta mambo yakiharibika una pa kuanzia mdogo wangu ungo. Na ninavyojua mambo hapa mjini, yaani kutetea hiyo simu inatoka kwa mwanamke.
Hebu naomba namba yako.
Ah, usijali.
Hii hapa. Usijali mdogo wangu, mimi nitakusaidia sana katika kujua mambo muhimu katika maisha na vile vile jinsi ya kulinda ndoa yako dhidi ya mapapa ya mjini, maana tunaita mapapa.
Haya haya jamani, samahani kwa kuwakawizeni kidogo. Maongezi yalikuwa marefu katika hicho kikao chetu.
Mbona umechelewa?
Sasa tulikuwa bado tunaongea na yule dada ambaye ndio kampuni yao tumeingia nao mkataba na ndiye atakayesafiri naye kuelekea kwa hapo nje. Huko nje.
Kwa ndio Safina wewe dada.
Si ndio maana amekuja kusudi kuweka mambo sawa.
Kuna kitu nataka kuuliza.
Kitu gani? Nachelewa kazini, nitakiwa nirudi.
Ndio nachotaka kuuliza ni cha maana zaidi. Hivi mume wangu, kwa nini unipi kipaumbele katika mikakati yako ya kimaisha?
Kivipi?
Yaani mimi sina mamlaka kabisa na pesa za familia hii. Yaani kila kitu mpaka unikadirie. Kwa ina maana hata ukisafiri pia pesa.